Hello, mambo vipi? Karibu kwenye video hii. Leo nitazungumzia sifa 8 za watu waliofanikiwa. Sifa hizi zimejengwa kwenye tafiti za wanasayansi na wataalamu wa maendeleo binafsi. Ikiwa unahitaji kufanikiwa, hizi ni sifa unazozihitaji. Kama unataka kufanikiwa katika maisha yako, katika shughuli zako, unatakiwa kufahamu hizi sifa 8 za watu waliofanikiwa. Twende moja kwa moja kuangalia sifa za watu waliofanikiwa, tukianza na namba 1 mpaka namba 8. Sifa ya kwanza ni kujiamini. Watu waliofanikiwa wana imani kubwa kwao wenyewe, yani wanajiamini wao wenyewe. Kujiamini kunasaidia sana kukabiliana na changamoto na kuzifanya changamoto kuwa nafasi ya kufanikiwa. Mfano, Jeff Bezos, mwanzilishi wa Amazon, alijua kuwa anaweza kufanikisha jambo kubwa licha ya changamoto nyingi alizopitia. Hivyo, kujiamini kunaweza kufanya ni njia kubwa sana ya kukufikisha kwenye mafanikio wewe unayetamani kufanikiwa. Sifa ya pili ni kujitolea. Watu waliobahatika wana uwezo wa kujitolea kwa bidii kwa malengo yao. Hii inahusisha kufanya kazi kwa bidii na kuwa na nidhamu hata wakati mwingine wanapokutana na vikwazo. Mfano, hebu tumwangalie Oprah Winfrey. Huyu Oprah Winfrey alijitolea kwa miaka mingi kabla ya kufanikiwa kwa kiwango kikubwa. Hivyo, kama unahitaji kufanikiwa, jitoe. Hakikisha unakuwa na bidii na nidhamu kubwa katika mambo yako unayoyafanya. Sifa ya 4, uwezo wa kujifunza kutoka kwa makosa. Watu waliofanikiwa wanajua kuwa makosa ni sehemu ya safari. Wana uwezo wa kujifunza kutoka kwa makosa yao na kuendelea mbele badala ya kukata tamaa. Wanapokutana na vikwazo, wanavitatua na kuendelea mbele. Makosa kwao ni fursa ya kujifunza na si kujilaumu. Hebu tumwangalie mfano Thomas Edison. Alijaribu mara 1000 kabla ya kugundua taa ya umeme. Mara zote alizojaribu alikosea na kushindwa, lakini alijifunza zaidi kutokana na makosa yake. Mwisho aliweza na akafanikiwa kutengeneza. Mpaka leo hii tunaendelea kufurahia mwanga kutokana na taa za umeme. Hebu tuende tukaangalie sifa ya 5. Sifa namba 5 ni kufikiria kwa kipekee. Watu waliofanikiwa wanatofautiana kwa namna wanavyofikiria. Wanachunguza mambo kwa undani zaidi. Mawazo ya kawaida wanayaona na kutafuta njia mbadala za kutatua matatizo. Hawakurupuki hata wakiambiwa jambo. Wanalichunguza na kulitafakari kabla hawajalitolea majibu. Mfano, Steve Jobs alifanya mabadiliko makubwa katika sekta ya teknolojia kwa kufikiria nje ya boksi. Hivyo, ukitaka kufanikiwa lazima uwe na fikra za kipekee, yaani jitahidi kufikiria vizuri. Sifa ya 6 ni uwezo wa kuingia katika mabadiliko. Dunia inabadilika kila wakati na watu waliofanikiwa wanajua jinsi ya kukabiliana na mabadiliko. Wao huchukua fursa za mabadiliko badala ya kuogopa mabadiliko. Wako flexible kiasi kwamba wanajua kuendana na wakati. Mfano, Bill Gates alibadilisha mtindo wake wa biashara kutoka kwa PC za Microsoft hadi kuwekeza katika teknolojia mpya ya nishati. Kwa hiyo tunaweza kuona jinsi ambavyo mtu anakuwa haogopi. Kama unataka mafanikio, lazima ukubali kubadilika na kuendana na wakati husika. Sifa ya 8 ni kujenga mtandao wa kusaidiana. Watu waliofanikiwa wanajua umuhimu wa kuwa na watu walio imara, yaani watu ambao wanawaunga mkono. Hebu Hebu tumwangalie mfano Richard Branson. Ameweza kufanikiwa kwa sababu ya kujenga ushirikiano na watu wengi wenye vipaji katika maeneo mbalimbali. Hakikisha unajenga mahusiano na watu wanaoweza kukutoa hatua moja na kukupeleka hatua nyingine. Usipoteze muda wako na watu wanaokupinga, kwa sababu hawa siku zote watatamani kukushusha chini. Hakikisha unapambana na kupata watu ambao wanaweza kukuunga mkono na kukuinua juu. Kumbuka, ili ufanikiwe lazima uwe na sifa nilizozitaja na kuzizungumzia kuwa ni kujiamini, kujitolea, kujifunza kutoka kwa makosa, kufikiria kwa kipekee, kukubali mabadiliko, kudhibiti hisia zako, kujenga mtandao wa kuwa na malengo. Ni muhimu wa kuzingatia kuwa mafanikio si jambo la bahati tu, bali ni matokeo ya sifa hizi ambazo unaweza kujifunza kukuza katika maisha yako. Endelea kufanya kazi kwa bidii. Boresha kila siku na utaona matokeo. Asante kwa kutazama. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata dondoo za video zangu zingine. Tutaonana tena kwenye video yangu nyingine ambapo nitazungumzia sababu zinazosababisha watu wengi kutofanikiwa.
Asante, karibu tena.